Kwa majina naitwa Faidha Abbas Ram, natokea taasisi ya wahandisi wa mazingira ambayo ipo Dar es Salaam, na pia tumekuja kufanya mradi huku Mufindi, wilaya ya Mufindi, pamoja tunafanya pia na Njombe, lakini tumeanza Mufindi. Tulifanya tathmini kwanza, tathmini ya mradi katika kila kijiji kama vijiji 22 hapa Mufindi. Kwa hiyo kwa sasa hivi target yetu ilikuwa ni kufanya maboresho kwenye miundombinu ya maji na pia kufanya maboresho na ujenzi katika vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike na pia kujenga vyoo pamoja na sehemu za kunawia mikono. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshaanza ujenzi ambao unaendelea, na pia kwa sasa hivi katika mafunzo haya ya leo ambayo yapo katika kamati ya maji ambayo inahusiana na lile lengo letu kuu la kwanza, usambazaji wa maji bora kwa kila Mtanzania wa Mufindi na pia katika jamii ambao wanafanya kazi wanafanya biashara ya chai na kahawa wilaya ya Mufindi nzima. Kwa lengo letu kuu ndio lilikuwa hilo, na pia katika kwenye sub objectives ambazo zilikuwepo ni pia kufanya training, mafunzo kamati za maji hapa Mufindi, ambazo mafunzo ilikuwa ni kwa kamati za maji 15, na pia kwa ambao watakaoshiriki kwenye mafunzo ilikuwa lengo ni 135, lakini kwa kuangalia takwimu zetu idadi imefika, lakini sio sana, ni kama asilimia 95.
Sawa.
Ndio.
Pengine nini matarajio yenu sasa kama taasisi mara baada ya kuweza kuona mafunzo haya yameenda kwa namna ambavyo nyinyi mmeweza kuyatazama?
Sawa, matarajio yetu ambayo tumefanya ni kwamba kamati za maji kwamba wapate uelewa kwenye kusimamia vyombo vyao vya maji sasa kwenye vijiji na kuangalia changamoto, yani kuweza kufanya masuluhisho kwenye changamoto zao ambazo wenyewe kama wao wanaweza wakazifanya bila kusubiria kwanza, yani kusubiria labda RUWASA wao wenyewe au kusubiria mfadhili atoke ndo aje kufanya suluhisho la hilo changamoto. Kwa hiyo wao wenyewe katika hayo mafunzo yani tunachotarajia kwamba waweze kupata uelewa na kila kitu.